Salumu Alfani Mtelela, ni katibu tawala wilaya ya Bunda ama Dasi. Nimefika leo hapa eneo la Kinyambwiga kwenye tukio hili la huzuni, tukio la kuondokewa au kufiwa na vijana wetu wawili wachimbaji wadogo, tukio ambalo lilitokea tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2023. Mheshimiwa mkuu wa wilaya majira ya saa 10 kuelekea saa 11 jioni akiwa ofisini alipata taarifa za vijana wanaokadiriwa kuwa watano ambao wameingia chini ya shimo la ardhi na ambao kwa bahati mbaya kabisa wakawa wameweza kufikiwa na kifusi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya bila ya kuchelewa alichukua hatua za kuanza safari ya kuja huku Kinyambwiga. Lakini wakati tunakuja huku tayari mtu mmoja kati ya hao wanaosemekana kuingia huko alikuwa tayari ameokolewa na yeye alikuwa hajapata majeraha makubwa na anaendelea na shughuli zake. Lakini baada ya sisi kufika, tulianza na juhudi za kuhakikisha kwamba tunaendelea juhudi zile za uokozi na hatimaye tulifanikiwa kumwokoa kijana mmoja majeruhi ambaye alipelekwa hospitali ya DDH hapa iliyoko mjini Bunda na baadaye akapewa rufaa ya kupelekwa katika hospitali ya Bugando iliyoko mkoani Mwanza. Juhudi za kuwatafuta watu wengine ambao wako chini ya ardhi ziliendelea usiku wa tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2023 kuamkia tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2023. Juhudi hizo zilizaa matunda, kwani hatimaye tuliweza kupata watu wengine ambao walibaki chini ya ardhi, ambao kwa bahati mbaya walikuwa tayari wamefariki, ambao ni miili ya watu wawili. Taarifa kwa bahati mbaya sana zilikuwa zinakanganyika za watu walioko chini, lakini sasa hivi tunagundua kwamba haikuwa watano bali walikuwa ni watu wanne. Kwa yule mmoja ambaye aliwahi kutoka, yule wa pili ambaye alikuwa majeruhi na hawa wawili ambao kwa bahati mbaya wamefariki. Na tayari serikali imechukua hatua kwa maana ya kwamba yule majeruhi alikimbizwa hospitali kama nilivyosema, mara ya kwanza DDH na baadaye Bugando. Lakini na miili hii pia serikali kupitia halmashauri ya mji wa Bunda imechukua hatua za kuhakikisha kwamba inasafirishwa kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Nachukua fursa hii kwa mara nyingine kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya kutoa pole kwa ndugu wa marehemu, lakini kutoa pole pia kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Bunda na vile vile kutoa tahadhari kwa wananchi kufanya kazi kwa kuchukua tahadhari pamoja na kwamba wanatafuta riziki. Lakini pia nimetoa hapa angalizo au nimetoa onyo kwamba shimo hili ambalo limesababisha madhara haya ni marufuku kutumika kuanzia sasa, na hivi tunavyozungumza liko chini ya ulinzi wa vyombo vya dola. Asante sana.